Man dha alladhi yuhibbuna fanuhibbuhu, nani yule ambaye anayetupenda sisi na sisi tumpende. Wa man dha alladhi yastaghfiruna fanaghfir lahu, ni nani yule ambaye anayetutaka msamaha na sisi ili tumsamehe. Wa man dha alladhi yatlubuna fanatlubuhu, ni nani yule ambaye anayetutafuta sisi ili tumtafute? Anatutafuta kwa ajili ya kutafuta radhi zetu, anatutafuta kwa ajili ya kuomba msamaha na sisi tumtafute. Ni nani huyo? Ni yule ambaye ameacha usingizi halafu akasema taraktu nauma ya Rabb, nimeacha usingizi, nimeacha usingizi ewe Mola wangu, liajili ridhaka, kwa ajili ya kutafuta radhi zako. Ewe Mola wangu nisamehe, ewe Mola wangu madhambi yangu nimefanya ni mengi, hakuna kunisamehe isipokuwa ni wewe. Kwa hiyo Mtume anasema Allah subhanahu wa ta'ala husema waman dha alladhi yastaghfiruna fanaghfir lahu, ni nani yule ambaye anayetutaka msamaha ili tumsamehe. Fayamuru Allahu ta'ala kiraman katibin, Allah anawaamrisha malaika kiraman katibina, malaika ambao wanaandika matendo mema na wanaandika mabaya, wa kuliani na wa kushoto. Anawaamrisha kwamba mwanadamu anapofanya jambo zuri, mwanadamu anapofanya jambo jema, anamwambia zuia kwanza, usiandike. Akifanya jambo jema anamwambia kuwa haraka kuliandika, uwe na haraka ya kuandika jambo hilo. Maana yake mtu akifanya wema, basi malaika yuko chapu kuandika, lakini anapofanya baya, malaika akitaka andika, anaambiwa zuia, usiandike, wala subiri, huenda mja wangu huyu akarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, huenda mja wangu huyu akaleta toba. Mtume Muhammad alikuwa anakusanya maswahaba, anaambia laqad jaakum shahrul mubaraka, shahru rahma, shahru maghfira, shahru itqum minan nar, shahru alladhi unzila fihi alquran, hakika umeshakufikieni mwezi wa rehma, mwezi wa maghfira, mwezi wa kuwekwa mbali na moto, mwezi ambao ndani yake imeteremshwa Qur'ani, mwezi wa Lailatul Qadri. Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Kwa hiyo Mtume Muhammad anasema wala yaktubu lahum alayhim sayiat, wala hawatoandikiwa maovu ambayo watakayofanya. Kwanza yanacheleweshwa, hayatoandikwa mpaka aangaliwe, je, mja wa Allah subhanahu wa ta'ala toba hakuleta? Na akasema tena Mtume Muhammad, idha halla hilalu min Ramadan, pale utakapoenda mwezi mtukufu wa Ramadhani, saha al-arsh, arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala hupiga kelele, kunadi, wal kursiyi, na kiti cha Allah, kiti cha enzi kinapiga kelele, wal malaika, na malaika wanapiga kelele, wama dunahu, na vitu vingine vinapiga kelele, yakuluna, vinasema tuba li ummati Muhammad, uzuri ulioje kwa umati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma inda Allahi min alkarama, katika mambo ambayo watakayopata kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mambo ambayo yatawapelekea daraja zao zipande, mambo ambayo yatawapelekea wapate utukufu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema baada ya hapo, wastaghfarta lahum shams, jua linatakia msamaha umati wa Mtume Muhammad, la akhiraha. Na kama mmechoka hivi basi kama umechoka, hata kaka braza hajasimama, na mie ndiye mwalimu wangu huyu kaka braza, ndiye mwalimu wangu hapa, nazungumza natetemeka kwa sababu kuna mwalimu wangu. Anasema wastaghfarta lahum shams, jua linawatakia msamaha umati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walqamara, na mwezi nao unatakia msamaha umati wa Mtume Muhammad. Walkawakibu, na nyota zinatakia msamaha umati wa Mtume Muhammad. Ndugu yangu Muislamu, haya yote yanapatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kutakiwa msamaha na jua, nyota, mwezi, haya yote yanapatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, sio mwezi mengine.
Fursa hiyo ni kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ndiyo maana Mtume akasema yeyote atakayefurahi kwa kuingia Ramadhani basi afahamu ya kwamba mtu huyo ni haramu kiwiliwili chake kugusa na moto wa Jahannam. Ni haramu kiwiliwili chake kugusa moto wa Jahannam. Kitendo cha kufurahi mwezi mtukufu wa Ramadhani, Allah anakuepusha na moto wa Jahannam. Mtume anasema wasamaki fil mai, na samaki waliomo ndani ya maji wanawatakia msamaha umati wa Mtume Muhammad. Watuyuri fil hawai, na ndege ambao wanatembea katika anga, katika hewa, wote wanatakia msamaha umati wa Mtume Muhammad. Wa kulli dhi ruhi, na kila chenye roho, ala wajhi al-ardhi, ambacho kinapatikana katika mgongo wa ardhi, basi vyote hivyo vinatakia msamaha umati wa Mtume Muhammad. Illa shayatin, isipokuwa mashaitani. Illa shayatin alaihim laana, isipokuwa mashaitani. Hawa ndio ambao hawawatakii msamaha umati wa Mtume Muhammad. Wa yaqulu Allahu ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala husema, ya malaikati, enyi malaika wangu, ij'alu salatikum, zifanyeni swala zenu, wa tasbihakum, na tasbihi zenu, li ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna malaika tokea kuumbwa mbingu na ardhi, wao wamesujudu kumsujudia nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna malaika tokea kuumbwa mbingu na ardhi, wao wamerukuu. Kuna malaika ambao wao wanajishughulisha na kusoma Qur'ani. Kuna malaika ambao wao wanasema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Sasa Allah anaambia malaika kwamba thawabu zote hizo zikusanyeni, mtoe fidia, wapelekewe umati wa Mtume Muhammad. Ruqya, imekuja habari anna rajulan, yuko bwana mmoja ismuhu Muhammad, alikuwa anaitwa Muhammad, na huyu bwana kana la yusalli qattu, alikuwa haingii msikitini, haswali, lakini ilikuwa ikifika mwezi mtukufu wa Ramadhani anaanza kubadilika, anajipamba vizuri, nafsi yake aitengeneza vizuri. Kama kuna mtu ambaye anagombana naye, basi anaanza kumuomba msamaha, anaanza kumuomba samahani, msamaha. Sasa huyu bwana ikiingia Ramadhani na yeye anaanza kuingia msikitini. Kuna watu wanaswali Ramadhani mpaka na yeye anaingia msikitini. Akaulizwa, kwa nini unafanya hivyo? Anasema kwamba je, hufahamu kwamba huu ni mwezi wa rehema? Huu ni mwezi wa kupatiza, hujui? Huenda Allah subhanahu wa ta'ala akanisamehe madhambi yangu ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Yule bwana alikuwa anafanya hivyo katika maisha yake, lakini akafa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Baada ya kufa, rafiki yake aliyekuwa akimuuliza akalala usingizini, akamuona yule bwana ndani ya usingizi, akamuuliza, lima faala Allahu bika, Allah amefanya nini wewe? Amekufanyia nini Allah? Maana nakujua wewe ulikuwa unaswali Ramadhani mpaka Ramadhani, sasa Allah amekupa kitu gani? Anasema ghafara li rabbi, Allah amenisamehe, Mola wangu amenisamehe. Anaambiwa lima, kwa kitu gani mpaka akakusamehe? Wewe mtu wenyewe ulikuwa unaswali Ramadhani mpaka Ramadhani, hivi kweli Allah akusamehe? Anasema Allah amenisamehe bitaadhimi Ramadhani, kwa vile kuiheshimu tu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yuko mjusia mmoja, tukisema mjusia ni mtu ambaye anaabudia moto. Huyu bwana alimkuta mwanawe anakula katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, akamtia kiboko, akamchapa bakora, akamwambia wewe huwaheshimu Waislamu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani wamefunga, huwaheshimu. Yule mjusia anauheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni mtu ambaye anaabudia moto, lakini anamkataza mwanawe asile ikiwa anaonekana na Waislamu. Kwa hiyo mwezi mtukufu wa Ramadhani una faida nyingi, lakini nataka nikate kwa sababu kaka braza hapa anameza mate, namuona hapa kaka braza anameza mate, atakuja sema ah, wewe mwenyeji, lakini Umechukua muda mrefu na mgeni ndio vizuri zaidi. Watukufu Islam, hadithi imesimuliwa na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, anasema idha stayqadha ahadukum min naumihi, sawa eh? Idha stayqadha ahadukum min naumihi, wakati atakapoamka mmoja wenu. Yale yote niliyoelezea tayari wanaume wameyapata pale msikitini, lakini kuanzia hapa tunaanza ukurasa mpya. Anasema idha stayqadha ahadukum, pale atakapoamka mmoja wenu, min naumihi, kutoka usingizini mwake, fi shahri Ramadhani, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, akaanza kujigeuza uso, akaanza kujigeuza huku na huku, bado hajasimama, yuko kwenye kitanda, kwa lugha nyingine anajinong'oa. Basi kuna malaika maalum anamwambia kum, simama, barakallahu fika, Allah akubariki. Yaani kitendo tu yeye ameamka amefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, barakallahu fika, Allah akubariki wewe. Tena wa rahmatullah, na Allah akurehemu. Fa idha qama ila salati, wakati atakaposimama anaingia katika ibada ya swala, yad'u lahu lifirash, kile kitanda kinamwombea dua. Kitanda alicholalia basi kinamwombea dua, kinasema Allahumma atihi firasha almarfua, ewe Mola wangu mpe kitanda kilichonyanyuliwa. Na atakapovaa viatu basi vile viatu vinamwombea dua, Allahumma thabbit qadamaihi ala sirati, ewe Mola wangu mthibitishe nyayo zake katika surati. Mtume Muhammad anasema surati ina njia panda tatu. Sirati kwa maana ni njia ambayo watu watapita, wa peponi wende peponi, wa motoni wende motoni. Hiyo surati ina njia panda tatu. Njia panda ya kwanza unapandisha mlima, njia panda ya pili unanyoosha, unateremsha mlima, njia panda ya tatu unanyoosha sawa sawa, unaingia peponi wewe. Kuna watu watapita madhambi yao wakiwa wanatetemeka. Surati upana wake ni kama kiwembe, huku inatingishika. Mtume anasema inatingishika. Wakati huo huo kanoni kuna makurabu. Makurabu ni mfano wa ndoana, madoana makubwa. Sasa zile ndoana zinakuja zinamchukua mtu zinampeleka katika moto wa Jahannam. Yaani zinakuja zinamnyakua mtu zinampeleka katika moto wa Jahannam. Kuna watu watapita wakiwa wanasota, halafu wakifika katikati wanaanguka katika mahandaki ya moto wa Jahannam. Inna lillahi. Kuna watu watapita wakawa umweso, Allahumma ja'alna minhum. Sasa surati, aliyekuwa ataka aokokane katika surati ajitahidi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allahumma thabbit qadamaihi ala surati, ewe Mola wangu mthibitishe nyayo zake katika surati. Na anasema wakati atakapovaa nguo, kuna watu wakivaa nguo zao zile nguo zinawalani, tena zinasema laiti kama Allah hakunidogosha basi mimi ningeporomoka. Lakini mtu anavaa nguo, nguo hiyo hiyo inamwombea dua mzuri. Nguo inasema Allahumma atihi, ewe Mola wangu mpe min alhulli aljanna, katika vivazi vizuri vya peponi, vivazi vizuri vya peponi. Nguo inamwombea dua. Lakini Mtume Muhammad anasema tena, wakati atakapochukua glass au kopo kwa lugha nyingine, aidha kopo hilo atia udhu au aidha kopo hilo atumia maji kwa katika mambo yake, basi kile chombo kile kinamwombea dua, kinasema Allahumma, ewe Mola wangu, i'tihi min alkawakibil janna, mpe gilasi za peponi, mpe gilasi za peponi. Kwa hiyo Islam, Ramadhani ni mwezi wa rehma, Ramadhani ni mwezi wa neema. Mtume Muhammad anasema wakati atakapotawadha akatia udhu tena, basi anasema kwamba yale maji yale Yale maji yanamuombea dua, yanasema Allahumma, ewe Mola wangu, tahiruhu minadhunubi, mtoharishe aepukane na madhambi. Yale maji yanamwombea dua, yanasema Allahumma tahiruhu minadhunubi, ewe Mola wangu mtoharishe aepukane na madhambi. Nyuma yake inasema Allahumma wasi kabrahu wa nura hufratahu, ewe Mola wangu lifanye pana kaburi lake, tena unitie nuru shimo lake. Ndugu yangu Muislamu, hizi zote zinapatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yako mengi, lakini kwa sababu muda unatuacha mkono, muda umetuacha mkono, nimalizie hadithi ya mwisho. Hayo mengine inshallah tutakuja kumalizia siku nyingine. Sijajua kama tukiitana tutakuja tena, na basi tuwacheni uvivu. La yafuza likasalani, mtu mvivu hafaulu. Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anasema, man hadhara majlis ilmi, atakayehudhuria sehemu ya darasa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Man hadhara majlis ilmi, atakayehudhuria sehemu ya darasa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, Mtume anasema kataba Allahu lahu bikulli qadami ibadati sana, Allah anamwandikia mtu huyo kila hatua moja kama kwamba kafanya ibada ya mwaka mzima. Naambieni raha si raha. Wakati wewe unatoka huko Jitenge, Mtomani, wapi, unakuja hapa, kila hatua moja Allah anakuandikia kama kwamba umefanya ibada ya mwaka mzima. Lakini Mtume yeye akasema wa ana kafilu fil janna, na mimi mtu huyo nitamtosheleza katika pepo. Nani? Mtu ambaye atakayehudhuria darasa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama halitoshi hilo, Mtume anasema waman dawama ala aljamaa, na atakayedumu katika swala ya jamaa fi shahri Ramadhani, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, Allah subhanahu wa ta'ala humjengea kila rakaa moja madinatan, humpa mji, mji huo tamlau min ni'amillah, mumejazwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama halitoshi hilo, anasema waman birru walidaihi, na atakayewafanyia wema wazazi wake wawili, akawafanyia wema wazazi wake wawili fi shahri Ramadhani, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, huyu akajua umuhimu wa mzazi wake akamfanyia mema ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, yanalu nadhrullahi ta'ala birahma, atapata kuangaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa jicho la rehma. Na atakayeangaliwa na Allah kwa jicho la rehma, huyo hatoadhibiwa milele. Na mwisho Mtume Muhammad anasema wama min mraati, na hakuna mwanamke yeyote, wama min mraati, hakuna mwanamke yeyote, tatlubu ridha zaujiha, atakayetafuta radhi za mumewe, fi shahri Ramadhani, ndani ya mwezi mtukufu, illa walaha thawabu Asiya wa Maryamu binti Mazahim, isipokuwa mwanamke huyo anapata thawabu, malipo kama anayoyapata Mama Maryam na Asiya binti Mazahim. Yani kitendo wewe cha kukaa pale unaupoza uji wa mume wako, basi Allah anakuandikia thawabu kama anazozipata Mama Maryam. Lakini wanawake wengi ni wavivu, wanawake wengi ni wavivu. Hebu nani kantilie uji baba yako? Naambieni kweli si kweli? Punguzeni uvivu jamani. Naam. Jamani, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kitendo wewe cha kupoza uji unaandikiwa thawabu. Kitendo wewe cha kuosha nguo za mume wako, basi Allah anakufutia madhambi yako. Kitendo wewe kile unachokifanya, hata vile kuosha vyombo, Allah anakufutia madhambi yako ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo mwanamke yeyote atakayefanya mambo kwa kumridhisha mume wake, sawa Basi atapata malipo kama anayopata Mama Maryam na Asia binti Mazahim. Tukitoka angalau biidhnillah inshallah, kila mmoja aweke nia ya kwenda kumpa surprise mume wake, sawa eh? Maana yake akiondoka hapa atakwenda pata kushangaa mambo ambayo hajayaonapo, lakini angalau kidogo unampa surprise. Na wakati mwingine nyie wanawake hata waume zenu wanunulieni japo zawadi. Naam, msitake kununua nyie tu eti. Tafahamiana eh? Kwa hiyo inshallah namleta hapa Sheikh kaka brother, na yeye achukue fursa hii. Tutakuja kumalizia inshallah katika Ramadhani zinazofuatia pete 10 watakazovalishwa watu wa peponi, pete 10 watakazovalishwa watu wa pete 10 watakazovalishwa watu wa motoni. Sawa, kuna pete 10 watakazovalishwa watu wa peponi, kuna pete 10 watakazovalishwa watu wa motoni biidhnillah. Sawa eh? Tumepanga muhadhara hapa, muhadhara tumeupanga sasa, sijajua maana tumegawa mafungu mawili. Tulipowaona hamujaja hapa tumegawa fungu mbili, tukasema biidhnillah siku ya Jumanne tuandae mihadhara miwili. Kaka brother atakuwa hapa, sawa eh? Na mimi nitakuja na mwingine tukiacha kaka brother atakuja kaka brother, lakini atakuja mwingine. Huyo ni kiboko, wengi mnamsikia kwenye maredio kwenye ile, lakini kumuona hamujamuona. Kwa hiyo huyo yeye ilikuwa na yeye tumpeleke pale Mafia. Kwa hiyo inshallah, lakini sijajua ushauri wenu ndio ambao kwamba tunaweza kukusanyika siku ya Jumanne sehemu moja, wale wakule akatoka tukahamasishana, sawa, naam, kwa ajili ya kuambiana tu mambo yetu ya dini, sawa, si jambo jingine. Mnafahamu vizuri eh? Kwa hiyo ili kwamba kaka brother akizungumza na yule mwingine akizungumza tunafaidika sote. Yule akielezea pete 10 sote tunafanya nini? Tunazisikia, sawa eh? Lakini pete 10 hizo mpaka mwanamke awe ana sifa ya kumbembeleza mume, sawa? Awe ana sifa ya kumbembeleza mume. Na kumbembeleza mume wakati mwingine watakiwa maneno mazuri ya wewe, yale penzi lako lina raha, ulikosa ni karaha, bingwa wewe wa shabaha, wanifanya kuwajuha, nibebe nikubebe, mapenzi hayataki ubabe. Mwa ya wewe maneno hayo, na wewe mwenyewe unajishadua, unasema Bi Khadija nimedata, nitakacho nakipata, nisije tena kujuta, penzi lako likaruka ukuta. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.